Now, mtazamaji wa NYTV, na hapa tupo msibani, na kama ambavyo tazama, anawasili Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, na kama ambavyo unatazama watu wamejitayarisha kwa ajili ya kuweza kumpokea Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, na kama unavyotazama sasa hivi basi anatoka, ameambatana pamoja na mkewe na watu salamu pale, anasalimia na viongozi mbalimbali ili kuweza anasimamia na viongozi kama unavyotazama ndivyo anaingia sasa hivi, na ameambatana pamoja na mkewe, ameambatana pamoja na viongozi na kama unavyotazama anasemea na viongozi
Naomba sote tusimame tumpokee Waziri Mkuu. Ameambatana na mkewe. Asante, karibu sana Waziri Mkuu ambaye amekuwa karibu sana na muda wote wakati mzee akiwa anaumwa, amekuwa akifuatilia kwa nafasi yake kama mtendaji pamoja na yeye anaosimamia taratibu zote za mazishi.
tofauti tofauti, viongozi wa juu kabisa.
Tunakushukuru sana na Mungu akubariki sana.
Naam, ndo anawasili sasa hii, anawasili na moja kwa moja anaenda kusaini, lakini pia kutoa taratibu zote za mazishi, taratibu zote za maombolezo katika msiba huu wa ndugu wetu. Kwa hiyo kama unavyotazama moja kwa moja anaenda kusaini kama mgeni ambaye naye ameweza kufika ili kuweza kutoa salamu zake za rambirambi. Yupo sasa hivi anasaini kama unavyotazama, yupo anasaini kama unavyoona, na
Mheshimiwa Waziri Mkuu ameongozana na mkewe Mama Mary Majaliwa.
yupo pamoja na mkewe, akiwa na saini kwamba naye ameweza kufika katika maombolezo haya ya kitaifa. Na kama ambavyo unakumbuka basi taifa linaomboleza kumpoteza Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa, na yupo sasa hivi anasaini kama unavyotazama, na viongozi tukiwa tumetulia kwa utaratibu kabisa, kwamba naye ameweza kufika katika maombolezo haya kuwatia moyo ndugu jamaa
Mheshimiwa Majaliwa ni miongoni mwa wale
na marafiki.
viongozi ambao walikuwa na usugu sana utendaji kazi wa Mheshimiwa Lowassa, na hata unaweza kushuhudia utendaji wake wa kazi wa haraka haraka, wengine wanaita abesi abesi.
Lakini pia kiongozi huyu pia amekuwa ni kiongozi wa mfano kwa taifa letu la Tanzania, na ameweza kuitumikia katika wadhifa wa juu kabisa kama waziri mkuu. Kwa hiyo ni msiba mkubwa sana wa kitaifa, na kama ambavyo unatazama yeye anatoa salamu zake pamoja na mke wake, na moja kwa moja sasa atakuja moja kwa moja kuweza kutoa ratiba. Lakini kwanza anaingia ndani kuweza kuwasalimia, kuwapa salamu za pole wafiwa. Anapokelewa pale na ndugu, anapokelewa pamoja na ndugu wa marehemu, anasalimiana pamoja nao, lakini anaingia ndani kuwapa pole.
Unasalimiana na mtoto mkubwa ambaye ni mbunge wa Monduli, Fred.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Zungumzwa mahali hapa.
Ndugu wafiwa, mke wa marehemu, watoto, viongozi wote wa serikali mkiongozwa na waziri wa nchi ofisi ya Rais Mheshimiwa George Simbachawene,
Naam.
makatibu wakuu na waombolezaji wenzangu mlioko hapa, naomba kuungana tena na Mheshimiwa Rais kutoa pole kwa familia pamoja na Watanzania wote. Itakumbukwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliwasilisha kwa Watanzania salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhusu kifo cha kiongozi wetu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, Waziri Mkuu mstaafu, kilichotokea siku ya tarehe 10 mwezi huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hapa jijini Dar es Salaam. Ndugu wananchi na Watanzania wenzangu, kufuatia msiba huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Naam.
ametangaza maombolezo ya siku 5 na bendera yetu ya taifa kupeperushwa nusu mlingoti kuanzia tarehe 10 mwezi huu mpaka tarehe 14. Katika kipindi hiki cha siku 5 za maombolezo, taifa linaendelea na shughuli za maandalizi ya mazishi ya kiongozi wetu mpendwa, na kama ambavyo tutaieleza ratiba yote ya mwenendo wa maandalizi ya mazishi. Mazishi haya ni ya kitaifa. Wakati serikali inafuata itifaki za serikali, bado itaendelea kupata ushauri wa karibu na familia.
Nakupata.
Ndugu wananchi na Watanzania wenzangu, baada ya mashauriano ya ndani na serikali, tayari tumetoa ratiba ya awali kama ifuatavyo. Kwa upande wa serikali, kesho kutakuwa na kikao cha kitaifa cha kamati ya mazishi ya kitaifa kitakachoongozwa na Waziri Mkuu ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya mazishi ya kitaifa. Tarehe 12 Jumanne, tarehe 13 mwili utatolewa hospitali Lugalo kwenda Karimjee na msafara huo utaanza saa 2 asubuhi. Tunatarajia wananchi na waombolezaji watakuwa wameshawasili Karimjee kuanzia saa 2 na dakika 50, mwili ambao utakuwa unawasili tayari kwa ibada fupi ambayo inatarajiwa kuanza wakati ule na itakafuatiwa na kuaga kwa mwili wa marehemu, na zoezi hilo linafikiriwa litafika mpaka saa 7 kamili, na baada ya hapo mwili utarudishwa Lugalo hospitali. Tarehe 14 Jumatano, Mwili wa marehemu utakuwa umeshafika nyumbani na kuanza kutoka nyumbani kuelekea kanisa la KKKT Azania Front hapa jijini Dar es Salaam. Ibada takatifu ya kanisa la KKKT Azania Front inatarajiwa kuanza wakati wote ule kuanzia saa 4:30 mpaka saa 7. Na baada ya ibada, waombolezaji na wananchi watakaokuwa hapo kanisani wataendelea na zoezi la kuaga mwili. Baada ya zoezi hilo kukamilika, mwili wa hayati mpendwa wetu Mheshimiwa Lowassa aliyekuwa waziri mkuu utaondoka kanisani kuelekea hospitali ya Lugalo tena. Na Alhamis tarehe 15 mwili utakuwa unaanza safari kuanzia saa 4 asubuhi kwenda uwanja wa ndege, tayari kwa safari kuelekea mkoani Arusha,
Maoni kidogo bado na
na itategemea tutakwenda kutua au Kia au uwanja wa Arusha jini.
mimi haonekani.
Tutapewa maelekezo ya mwili utatua uwanja gani ili kuwawezesha wana Arusha kupokea mwili wa marehemu. Baada ya mwili kutua, utaondoka moja kwa moja kuelekea nyumbani Monduli, ambako nako tutakuta wananchi ambao leo hii wapo tayari pale nyumbani wanaendelea na maombolezo na sala mbalimbali. Kwa hiyo mwili utakapofika, muda unaotarajiwa kuwa saa 8 utakuwepo mpaka jioni, na taratibu za kifamilia zitaelekezwa kule kule Monduli. Moja kati ya taratibu za familia ni kuona uwezekano wa wananchi wengi watakaojitokeza siku hiyo ya Alhamis pamoja na siku ya Ijumaa tarehe 16 ni kupata nafasi ya kuaga mwili siku hiyo ya Ijumaa yote kadiri ratiba itakavyotolewa na familia. Na Jumamosi tarehe 17 Watanzania kwa pamoja na wanafamilia tutaongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kusindikiza kupeleka mwili kwenye nyumba ya milele, ikiwa ni zoezi la mazishi litafanywa siku hiyo, na tunatarajia zoezi hilo litafanyika mapema ili kuruhusu wanaotoka mbali waweze kusafiri. Hii ni ratiba ambayo tumeitoa inayofika tarehe 17 siku ya mazishi yenyewe. Na siku hiyo kutakuwa na ibada takatifu na viongozi mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali wataungana nasi wanafamilia pale Monduli. Kama nilivyoeleza awali, ndio siku ambayo tutamsindikiza kwenye nyumba yake ya milele. Ndugu wa Tanzania, kuanzia sasa na kuendelea, tunaendelea kuwa na mashauriano ya karibu na familia kwa namna yote ile ambayo itaruhusu shughuli za maandalizi ya maombolezo haya kwenda vizuri. Na tumeona tumetoa taarifa mapema, wale ambao wako tayari kusafiri kutoka maeneo mbalimbali kwenda Monduli waweze kuanza safari na kuhudhuria mazishi siku hiyo ya Jumamosi. Baada ya kuwa nimetoa maelezo haya, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametutaka Watanzania wote kuwa watulivu na wastahamilivu kutokana na kifo hiki cha mpendwa wetu Mheshimiwa Edward Lowassa Ngoyai Lowassa, Waziri Mkuu mstaafu. Na baada ya taarifa hii, nipende tu kuwajulisha kuwa Matukio haya kadri yalivyoelekezwa tutayafuata kama tulivyoyapanga ili kuwezesha huduma nyingine zote zile kutolewa. Asante sana kwa kunisikiliza. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Ameweza kumaliza kutoa ratiba moja kwa moja ya
Tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu,
msiba huu, na anasalimiana na viongozi tofauti tofauti.
na sasa anasalimiana na viongozi.
Anasalimiana na viongozi kama unavyotazama, na anasalimiana ndugu wa marehemu kuwapa pole, lakini ameweza kugusia lazima ratiba ambayo amesema kwamba kesho tarehe 12 kikao kitakaa cha kitaifa kuweza kujadili msiba kikiongozwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Lakini pia akasema tarehe 13 ni siku ambayo mwili utatolewa hospitali kupelekwa Karimjee kwa ajili ya ibada fupi ambayo itafuatiwa pamoja na kuweza kuaga mwili wa marehemu. Lakini tarehe 14 Jumatano mwili wa marehemu utafika nyumbani. Tarehe 14 mwili wa marehemu utafika Azania Front, utapelekwa Azania Front kwa ajili ya ibada fupi, kwa ajili ya ibada. Na kama unavyotazama
Wakati tunamwaga Waziri Mkuu, nilikuwa naomba wanakwaya huku nyuma kwa sababu
na mtazamaji wa NYTV, mimi ni wako Jackson na tupo hapa eneo la Masaki jijini Dar es Salaam, kama ambavyo unaweza kutazama namna ambavyo watu wameweza kujitokeza kwa wingi, na lengo la kuwa hapa ni kuweza kukuletea taarifa tofauti tofauti ambazo zinaendelea, na ukiweza kuzingatia kwamba tumeweza kutangaziwa msiba ambao umeweza kutokea siku ya jana. Msiba umeweza kutokea mzito wa kitaifa, na leo tumeweza kufika hapa kwa lengo tu la kuletea taratibu za mazishi namna ambavyo zitakavyoenda. Na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameweza kufika mahali hapa na kuweza kutoa taratibu, kutoa ratiba namna ambavyo mazishi yatakavyoweza kuenenda. Nikusihi sana uendelee kufuatilia ratiba zote na moja kwa moja kuweza kufuatilia na kuweza kujua nini ambacho kinaendelea. Na watu ni wengi sana wameweza kutokea kwa kuweza kuwapa pole viongozi tofauti tofauti wamejitokeza. Tumetazama namna ambavyo watu ni wengi, na nikusihi sana uzidi kufuatilia ili uweze kupata taarifa kuhusiana na msiba huu. Mimi ni wako Jackson Wilson, asante sana.